Safari ya Aziz-Ki kuelekea Morocco kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca imezua maneno na mashambulizi kwa Hamisa Mobetto. Wengi kama unakumbuka siku ya kwanza, juzi wakati Azizi anaondoka, wakaanza kusema huyu hatarudi, amekuacha ndo umepigwa chini, ndoa imevunjika. So amekuwa akimwandama pia hata kwenye posti ambazo anaziweka Hamisa Mobetto, kitu ambacho kimemfanya ashindwe kuvumilia. Amemjibu moja ya shabiki ambaye alikwenda kwenye hizi picha ambazo Hamisa ameziweka masaa kadhaa kwenye page yake ya Instagram. Hapa sijui alikuwa wapi tu akienjoy mwenyewe anakula good time na nini. And then akaandika Lost in Paradise. Hapa chini mastaa wengi wakaja kama Kajala, Riyama Ali, wakaweka comment. Nimemwona pia Mercy, mshiriki wa Big Brother kutoka Nigeria na mashabiki wengine wengi sana. So kuna huyu shabiki ambaye anaitwa Fort Noxy Taki alikuja kumwandikia Hamisa kwamba tuliosoma Cuba tushajua ndoa chali, hakuna ndoa tena hapo. Vazi la ua jeusi na kidole bila pete ya ndoa ni ishara ya ndoa ya Hamisa na Aziz-Ki kuwa imefika mwisho. So Hamisa naona uvumilivu kamshinda, alimjibu hapo hapo, amemwandikia kwamba utaniambia unatumia ungo gani usiku kupaa ni kununulie. Mashabiki wengi sana wamekuja kumtukana huyu jamaa, kumshambulia. Unajua tena timu ya Hamisa hawapendi kuona pengine Hamisa anazungumziwa hivi, lakini pia unajua tena aina ya watu kama huyu shabiki wamekuwa wakiongea haya maneno tangu Aziz-Ki asafiri kuelekea Morocco na Hamisa kumsindikiza mpaka airport, and then Azizi akaondoka peke yake. Kwa hiyo wengi wanadhani labda jamaa anaenda kufanya maisha mengine mapya Morocco, kujiunga na timu ya Wydad Casablanca ambapo ni ataitumikia kwa muda mrefu, na mapenzi ya mbali siku zote unajua yanakuwa na challenges ama changamoto zake. So wanaamini kwamba pengine inaweza kawa ndo chanzo cha ndoa ya Hamisa na Aziz-Ki kuvunjika. Lakini jana nilisema pia kwenye story ambayo niliweka hapa ya Hamisa Mobetto, wachezaji wengi wote duniani wanavyohamishwa kwenye vilabu, kwa mfano anahama kutoka klabu moja anakwenda klabu ya nchi nyingine, huwa wanahama na familia yao. Kwa hiyo nafikiri Azizi amekwenda kufanya maandalizi, kama mambo yataenda vizuri basi atahamisha familia yake kwa maana ya mkewe na wale ambao wamekuwa akiishi nao wakati wote. Hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. So sijui mashabiki ni watu ambao wanaiombea sana hii ndoa ife, na ndio maana Hamisa ameamua kumpa jibu huyu, anamwambia aseme ungo ambao anautumia kupaa usiku. Tafsiri yake anamuita mchawi. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.